Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. In yamsaskum qarhun faqad massal qawma qarhun mithluhu wa tilka al-ayyamu nudawiluha bayna an-nas wa liya'lama Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu adh-dhalimin wa liyumahhisa Allahu alladhina amanu wa yamhaqa al-kafirin. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lami Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lama as-sabirin. Walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabl walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. In yamsaskum qarhun, kama mmepatwa na machungu, faqad massa al-qauma qarhun mithlu, hawa wenzenu nao wamepatwa na machungu kama hayo. Watilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nasi, hayo ni masiku tunayazungusha baina ya watu, mara wanapata hawa, mara wanapata hawa. Waliya'lamu Allahu alladhina amanu, Allah hukupeni mitihani hiyo ili awatambulishe miongoni mwenu wenye imani ya sawa. Wayattakhidha minkum shuhadaa, na pia Allah kwa kupitia mitihani hiyo anachukua mashahidi kutoka kwenu. Wallahu la yuhibbu dhalimin, na Allah hawapendi madhalim. Waliyumahhisa Allahu alladhina amanu, na pia kwa kupitia mitihani hiyo inayowafika Allah huwa anataka kuwatakasa waumini, kuwaingua wajulikane hawa waumini. Wayamhaqa alkafirin, na pia kwa mitihani hiyo hiyo Allah huwa anataka awaangamize au awavunje hawa makafiri kidogo kidogo. Am hasibtum an tadkhulul jannata, au nyie mnadhania mtaingia tu peponi kwa dezo bure bure, mteuliwe tu, nendeni peponi. Walamma ya'lami Allahu alladhina jahadu minkum, bila ya kuwatahini Allah akawajua waliohangaika katika nyinyi, waliofanya kitu katika nyinyi. Waya'lama sabirin, na akawajua wavumilivu. Mnataka mingizwe peponi bila ya mtihani? Fanyeni mitihani mfaulu, ili ndo vipatikane vigezo vya ufaulu wenu, nani anastahiki kiwango gani na nani kiwango gani. Walaqad kuntum tamannawna almauta min qabli an talqawhu, nyewe wenyewe Waislamu mlikuwa mnatamani mauti kabla hayajakufikeni. Faqad raaitumuhu, kwa kupitia mtihani mlioukabili hapo mmeyaona mauti. Faqad raaitumuhu, kwa hakika mmeyaona mauti. Wa antum tanzurun, na huku mnaangalia kwa macho yenu, mauti ndo haya, hivi ndo mtu anavyokufa. Ni aya ambazo zinawakumbusha na kuwaelimisha waumini kwa kupitia kadhia iliyotokea kwenye vita vya Uhud, na wengi walilalamika, kwa nini tumetelekezwa? Kwa nini Allah alituahidi ushindi alafu haukupatikanwa? Kuna hikma na mafunzo mengi kupitia hayo waliokuwa wanayauliza na majawabu yake waliopewa. Kwa mara ya mwisho kwenye darsa yetu hii ya suratu Ali Imran tuliishia kwenye aya nambari 140. Leo tunapaswa kuondokea kwenye aya ya 141. Aya 140 inasema, in yamsaskum qarhun, kama nyinyi mmepatwa na machungu, Mmeuawa, mmejeruhiwa na mengineyo. Faqad massa alqaumu qarhum mithlu, na hawa jamaa waliokufanyieni hivi na wao mliwafanyia kama hivi. Machungu haya haya na wao wameyaona kama ambayo wamekufikishieni nyinyi. Watilka alayamu nudawiluha baina nnas, na ndivyo mzunguko wa masiku tunavyouzungusha baina ya watu. Waliya'lam Allahu, na Allah hukupeni mitihani hii ili awatambulishe alladhina amanu, walio na imani kweli kati yenu. Wengine wanasema hiyo imani kwa mdomo tu, ikitafutwa ushahidi uthibitisho wa imani zao wanakutikana si waumini kweli kumbe. Kwa hiyo Allah anataka awathibitishe miongoni mwenu ni nani wenye imani sawa. Wayattakhidha minkum shuhada, na kwa kupitia mitihani hii Allah huwa anachukua mashahidi kutoka miongoni mwenu. Wallahu la yuhibbu zalimin, na Allah anakuwa hawapendi madhalim. Waliyumahisa Allahu alladhina amanu, na pia kwa kupitia mitihani hii Allah huwa anataka awasafishe waumini wa kweli. Inapita mitihani michungu migumu, lakini kila mtihani mgumu ndo wenye maksi nyingi, unakupandisha daraja kubwa. Waliyumahisa Allahu alladhina amanu, yani wayunaqihim wayutahiruhum, Allah anawatakasa na kuwataharisha waumini, yani anawaweka safi wakifaulu ile mitihani yake, wanakuwa ni watu safi, thamani yao inapanda, daraja yao inakuwa ya juu, malipo watakayolipwa yanakuwa makubwa wakifaulu hiyo mitihani ya Allah. Yote ni mitihani na inatazamiwa ufaulu. Ukifeli ndo umeharibikiwa na kila kitu. Waliyumahisa Allahu alladhina amanu, na Allah huwa anataka kuwatakasa waumini na kuwatoharisha waumini minadhunubi, kutokana na dhambi zao. Wamekosea huko nyuma, compensation ya makosa yao inapitia kwenye kupasi mitihani yao hii. Wayumayizahum anil munafiqin, na pia Allah hukupeni mitihani migumu kama hii ili awatofautishe, awapambanue kati ya waumini wa kweli na wale ambao sio waumini wa kweli, wanafiki. Kwa kupitia hii mitihani nyewe wenyewe mnajuana, kumbe fulani ni mtu wa aina gani na fulani ni mtu wa aina gani. Inakuwa ni wepesi kuendesha maisha yenu, na kwenye masala ya delegation of power inakuwa ni rahisi kujua jukumu fulani tumpe nani na jukumu fulani tumpe nani. Fulani hatufai, fulani hawezi kuwa pamoja na nasi au hawezi kutufanyia hili. Yote yana hikma yake, yana kazi yake. Wayamhaqa alkafirin, na kwa kupitia mitihani hii Allah huwa anataka awavunje nguvu kwa kuwaangamiza kidogo kidogo makafiri. Yani yamhaqa alkafirin bimaana yuhlikuhum shay'an fa shay'a, Allah anawavunja nguvu na kuwaangamiza maadui wa dini kidogo kidogo, kidogo kidogo. Am hasibtum, au nyinyi kama waumini mnadhania, an tadkhulul jannata, mutaingia tu kirahisi peponi. Aya kama hii tulipita kwenye Suratul Baqara. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum massatuhum alba'sa wadh-dharra wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Nye mnadhania mtaingizwa tu peponi bure bure kwa kutazamwa nyusoni, tunawe nenda na wewe nenda. Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum, bila ya kukufikeni yaliyowafika waumini wenzenu waliopita kabla yenu. Njia ndo ile ile na mitihani inafanana.
Fanyeni mitihani migumu kama waliofanya wao, mufaulu, ndipo mtafanikiwa kwenda peponi. Nyie mtaingia tu peponi hivi hivi. Walamma ya'tikum mathalu alladhina khalau min qablikum, hata hayajawafika yaliyowafika wenzenu, waumini wenzenu waliopita kabla yenu. Masathumul ba'sa'u, wenzenu ziliwafika shida. Wadharau, na walipatwa na madhara mengi. Wazulzilu, na walitikiswa kwenye dini yao, kwenye imani yao. Kwa maana ya kutikiswa ndo mtihani. Hata yakula rasulu, mpaka inafika kiwango mtume anasema, walladhina amanu maahu, na wale walioamini pamoja naye, mata nasrullah, hii nusura ya Allah iko lini? Sio kwamba wana mashaka nayo, lakini mbona hali inaenda hivi, mpaka wamefikia kiwango cha kusema mata nasrullah. Allah akamalizia aya kwa kusema ala, eleweni, inna nasrallahi qarib, nusura ya Allah kwa waja wake iko karibu, haiko mbali nao. Wanatakiwa wafate tu utaratibu, wafanye kwa kufuata maelekezo. Hapa Allah anasema am hasibtum an tadkhulul jannata, au mnadhanie nyinyi Waislamu mtaingia tu peponi kwa dezo. Istifhamun ala sabili linkari, suala kauliza suala kwa njia ya kukataa, yani hakuna njia ya mkato kwenda peponi, ndo maana yake. Kauliza, lakini maana ya swali hili ni kukataa. Haiwezekani mwende tu bure bure peponi. Yani hal tadhunnuna ya ma'shara almu'minin, hivi nyie waumini mnadhania antanalu aljannata, mutafanikiwa tu kuipata pepo, biduni bitilain wa tamhisin, pasi na kupitia kwenye mitihani na michujo. Yani kwa sababu nyote mmejitangaza tumeamini tumeamini, adanganyike Allah kwa maneno yenu tu, hawa kumbe wote waumini wapeleke. Hapana, sio rahisi kama hivyo. Hata pamoja na kutamka imani na kufanya yale ya imani, lazima panapita na mitihani kuproof kile ambacho kinadhaniwa, kinatamkwa, lazima mitihani ipite. Hal tadhunnuna ya ma'shara almu'minin, hivi mnadhania nyinyi waumini, antanalu aljannata, mutaipata pepo tu, biduni bitilain wa tamhisin, pasi na mitihani na mchujo. Lazima watafute waliokuwa wenye kufaa daraja fulani, wakae kwenye daraja yao. Wasiofikia kiwango hicho hawaendi pahala ambapo hawahusiki. Kwa hiyo mitihani ndio inayowatenganisha watu, ikawatofautisha, kila mmoja akakaa kwenye klasi yake. Am hasibtum an tadkhulul janna, au ndo mnadhania kwa sababu mmesema nyie waumini muingizwe tu peponi. Walamma ya'lamillahu, wala hajawatambulisha Allah, au kabla ya Allah kuwatambulisha, alladhina jahadu minkum, wale waliofanya jihadi kati yenu, wameonyesha juhudi fulani ya dini kati yenu, awatambulishe. Yeye anawajua, lakini kwa kupitia mitihani anayokupeni na nyie wenyewe mnapata kujuana, ala nani ni nani na nani ni nani. Asibtum an tadkhulul janna, mnadhani mtaingia peponi. Walamma ya'lamillahu, wala kabla hajawatambulisha Allah, alladhina jahadu minkum, wale waliofanya juhudi kati yenu, waliofanya kitu kati yenu. Wa ya'lamu sabirin, na akawatambulisha waliokuwa na subira. Wengine hawana subira, anakuwa akatangaza yeye ni mu'min wakati wa raha, akiingia kwenye shida kidogo imani anaitupilia mbali. Sasa mtihani ndo utakaomtambulisha anayeweza kuitupa imani yake na anayeweza kumaintain akabaki na imani yake hata kwenye wakati mgumu. Lazima mtahiniwe.
Awatambulishe miongoni mwenu Allah wale ambao wamefanya juhudi, wamefanya kitu kikaonekanwa. Wa ya'lama sabirin, na awatambulishe waliokuwa wavumilivu wenye subira. Walamma tajahadu fi sabilihi, akuingizeni peponi. Walamma tajahadu fi sabilihi, wala hamjafanya juhudi yoyote ya kuishughulikia dini yake. Wenzenu huko nyuma dini iligharimu mali zao, maisha yao, heshima zao. Walicholipwa walistahiki walipwe kwa sababu ya walichokifanya. Nyie kabla hamjafanya kitu basi muende tu, mpelekwe tu, kabla hamjaonyesha juhudi yoyote katika dini ya Allah. Fayalam Allahu jihadakum, Allah anakupeni mitihani hii aitambulishe juhudi yenu au jihadi yenu. Wa sabrakum, atambulishe subira au uvumilivu wenu, ala shadaidi, kwenye mwahala mgumu, wakati wa shida. Thamani yako itapanda kwa sababu ya ugumu wa mtihani uliofanya, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema katika hadithi aliyoisimulia Abi Huraira radhiyallahu anhu, wameitoa Bukhari na Muslim. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna a'zama aljazai min 'izami albala, ukubwa wa malipo watakayolipwa watu akhira unategemeana na ukubwa wa mitihani waliopewa. Kapewa mtihani mtu mgumu alafu akaupasi, daraja yake haitokuwa sawasawa na mtu ambaye hakufikia kupewa mtihani kama huo, au alipewa mtihani huo akaufeli. Anapewa mtihani mtu, inakuwa ndo sababu ya kukufuru kwake au kuritadi au kusema maneno ambayo hakustahiki aseme. Hadhi yake inashuka, daraja yake itakuwa ndogo kama hakupotoka katika dini kabisa. Kwa hiyo mtihani ukiwa mkubwa au mgumu, ukiufaulu, malipo yake yanakuwa makubwa vile vile. Inna a'zama aljazai, malipo makubwa zaidi, min izami albalai, yanatokana na ukubwa wa mitihani wanayopewa watahiniwa. Wa inna Allaha ta'ala, na hakika ya Allah mtukufu, idha ahabba qauman, anapowapenda watu, bimaana watu anaowapenda Allah, ibtalahum, huwa anawapa mitihani mara kwa mara. Hata makazini tu mwenyewe mpaka jeshini huko, ili upande cheo si lazima uende kozi. Unaanza na recruitment course, unaenda kozi ya ukoplo, unaenda kozi ya usajini, unaenda kozi nyingine nyingine kubwa huko junior, senior, mpaka unapanda vyeo vya juu. Lakini kwanza unaenda kozi ngumu, halafu uifaulu ile kozi. Maana unaweza ukaenda kozi ukafeli, waambia huyu hastahiki, hawezi dhamana fulani. Allah ndo anafanya hivyo. Inna a'zama aljazai min 'izami albala, malipo makubwa watakayolipwa watahiniwa wa Allah yanategemeana na ukubwa wa mitihani waliopewa. Wa inna Allah ta'ala idha ahabba qauman, na Allah mtukufu watu anaowapenda au akiwapenda watu fulani, ibtalahum, huwapa mitihani. Akitaka kuwa upgrade anawapa mitihani. Faman radiya falahu ridha, anayeridhia mitihani ya Allah na yeye huwiwa radhi na Allah, bimaana performance kwenye mitihani yake inakuwa nzuri. Mtihani aliyopewa inakuwa si sababu ya yeye kushutumu, kulaumu, kuritadi, kushirikisha, kutukana au kuchukua hatua mbovu. Kaperform vizuri, daraja yake inakuwa kubwa, malipo yake yanakuwa makubwa. Huyo karidhia mitihani ya Allah, kafaulu kwa kuenda nayo vizuri. Waman sakhita, na anayechukia mitihani ya Allah, Fa alayhi sakhtu, na yeye huchukiwa na Mola wake. Maana anayechukia itakuwa kwa mtihani aliyopewa, maneno yatakayotoka kinywani mwake machafu, hata Mungu mwenyewe atamtukana. Hatua anazochukua kukabiliana na mtihani huo zinakuwa mbovu, hazikubaliani na sharia ya dini. Mara atakwenda kushirikisha, mara atafanya hivi, anaingia chakani. Hakuridhika na mtihani aliyopewa, hatua alizochukua ni mbaya. Kwa hiyo Allah humkasirikia. Ndiyo mtihani kapewa mgumu kama alivyouona mwenyewe, lakini na yeye hatua za kukabiliana na mtihani wake zikawa mbaya, anapata hasira za Allah, Allah anamkasirikia. Kwa hiyo wanaopendeza kwa Allah hupewa mitihani, wanatakiwa mitihani hiyo waifanye vyema, wapasi, wapandishwe hadhi zao na malipo yao yawe makubwa. Qala Tabari, amesema Imam Tabari alipotafsiri aya hii, amesema almaana, maana ya maneno haya, maana ya swali hili, am hasibtum an tadkhulu aljannata walamma ya'lami llahu alladhina jahadu minkum wa ya'lama as-sabirin, mnadhani mtaingizwa tu hivi hivi peponi muhesabiwe nyote nyewe Waislamu kabla Allah hajawatambulisha waliojitahidi kati yenu na waliokuwa na subira? Basi kwa sababu ya majina yenu tu mpelekwe peponi. At-Tabari anasema maana yake Allah anatuambia adhanantum ya ma'shara ashabi Muhammadin, hivyo mnadhania nyinyi masahaba wa Muhammad, antanalu karamata rabbikum, mtafikia kupata heshima karama ya Mola wenu. Walamma yatabayanu liibadi almu'minina almujahiduna minkum fi sabilillahi wasabiruna inda alba'si ala ma yanaluhum fi dhati llahi min alamin wa makruhin. Swali refu, nyinyi masahaba wa Muhammad mnadhania hizo daraja za juu peponi nyinyi mtazifikia tu hivi hivi kwa kupendelewa? Adhanantum ya maashara ashabi Muhammadin, hivi mnadhania enyi masahaba wa Muhammad, antanalu karamata rabbikum, mutapata tu karama za Mola wenu, yani daraja za juu, ubora. Walamma yatabayanu liibadi, kabla haijapambanuka kwa waja wangu, almu'minina, waumini, yani Allah anauliza, almujahiduna minkum, wale walioshiriki jihadi kati yenu, wengi mnashiriki, lakini je, wote mnafanya vizuri? Almujahiduna minkum fi sabilillahi, kabla hajawapambanua Allah kati yenu waliofanya jihadi katika dini ya Allah. Wasabiruna, na akawapambanua wenye subira ili watafautiane na wasio na subira. Asabiruna fil ba'si, wale wanaokuwa na subira kwenye shida. Ala ma yanaluhum, kwenye yale yanayowafika, fi dhati llahi, katika maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Min alamin wa makruhin, katika machungu ndani ya miili yao au mambo yasiyopendeza, mambo ya karaha kwenye dini yao. Waingizwe tu kabla hawajapimwa wana kiwango gani cha uvumilivu na kiwango gani cha kiutendaji wanapotekeleza maagizo ya Mola wao. Kama hapa tunavyofanya mtihani, darasa moja lina watoto 50, lakini ukapata wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, mpaka 50 zikesha. Hawatokei wote wakapata maksi moja, maksi zinatofautiana. Kwa hiyo kwa kupitia mitihani anayofanya Allah ndo anawasort out watahiniwa, huyo ana nafasi gani na huyo ana nafasi gani, wangapi wamefaulu na wangapi wamefeli. Walaqad kuntum tamannawna almauta, na kwa hakika nyinyi Waislamu masahaba wa Mtume mlikuwa mnatamani mauti.
Kipindi cha mwanzo cha utume Maka kabla ya hijra, maudhi kwa waumini yalikuwa makubwa. Yani ile kusilimu tu kosa yatakufika ya kukufika. Waliokuwa na ujasiri, wale watu wenye jadhba, walikuwa wanakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka, wanamwambia watatunyanyasa mpaka lini? Tupe idhini tujibu mapigo, tuna uwezo wa kupigana nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kufu aidiakum wa aqimu salata wa atu zaka, msijibu mashambulizi, hamuwawezi hawa jamaa kwa sasa. Nyinyi endeleeni kuwa na imani yenu, simamisheni swala na mtoe zaka kwenye mali zenu. Maudhi ya sasa vumilieni, msijibu, hamuwezi kupigana kwa sasa. Kwenye sura ya 4 Allah anasema, alam tara ila alladhina qila lahum, hujawaona wale watu ambao mwanzo waliambiwa kufu aidiakum wa aqimu sala wa atu zaka, zuieni mikono yenu, yani msijibu mashambulizi ya maadui zenu, maudhi yao vumilieni. Cha kufanya kwa sasa, wa aqimu salata wa atu zaka, tunzeni swala zenu vizuri na mtoe zaka kwenye mali zenu. Falamma kutiba alaihimul qitalu, ulipofika wakati Madina sasa wakaambiwa sasa hivi imefika wakati piganeni, ni faradhi kupigana. Qalu, wakasema rabbana lima katabta alaina alqitala, Mola wetu kwa nini umetufaradhishia vita? Huku waliomba turuhusu tupigane kwa sababu wako kwenye shida. Mazingira hayakuwa rahisi, rafiki, uwezo wao ulikuwa mdogo, ilikuwa ni kuongeza machungu tu na shari na kupoteza watu wengi. Wakati muwafaka ulipofika, wakaambiwa sasa wakati umefika, piganeni. Wanasema rabbana lima katabta alaina alqitala laula akhartana ila ajalin qarib, Mola wetu kwa nini umetufaradhishia vita? Vita si jambo zuri, si ungetuakhirishia kwanza ukatupa muda kidogo wa matayarisho. Qul mata'u dunya qalilun, Mtume akaambiwa waambie starehe za dunia ni za muda mchache tu. Wala akhiratu khairun liman ittaqa wala tuzlamuna fatila, maisha ya akhera ndo bora, ndo mtu ya kuyatafuta kwa mtu atakayekuwa na ucha Mungu. Lakini na akhera mtakwenda kulipwa, hamtodhulumiwa hata kitu kidogo. Hata amali yenye uzito wa ngozi ya kokwa ya tende hamtodhulumiwa. Kwa hiyo mazingira na mitihani vinamata kuwapima watu na kuwaweka katika nafasi zao. Walaqad kuntum tamannawna almauta, nyinyi mwanzo mlikuwa mnatamani mauti, mnaomba tuachie tupigane, turuhusu tujibu mashambulizi, mlikuwa mnatamani kufa nyie. Kuntum tamannawna liqaa al-a'dai, huko nyuma mlikuwa mnatamani mupambane na maadui zenu. Litahadhu bishahada, ili mpate hadhi ya shahada. Sema bora kufa kuliko maisha haya. Manyanyaso gani haya yanatunyanyasa zamani? Sasa hivi mko kwenye mji mwingine, amani imetawala, mna biashara zenu, mnaona sasa tunaambiwa tupigane, sasa hivi ndo tunajijenga kwanza, tuachiwe kidogo muda. Allah anawakumbusha, walaqad kuntum tamannawna almauta, yani nyinyi mlikuwa mnatamani mruhusiwe kupambana na maadui zenu, jambo ambalo ni kifo. Lakini kwa wakati ule mlikuwa mnasema kufa bora kuliko maudhi haya, nitakuwa shahidi. Min qabli an talqauhu, kifo mlikuwa mnakitamani kabla hamjakiona, hamjapambana nacho, hamjakabiliana nacho. Sasa hivi ndo umefika wakati, kifo ndo hichi. Sasa hivi ndo mmefaradhishiwa mpigane. Kuntum tamannawna almauta, mlikuwa mnatamani mupigane, ambayo ni kifo. Min qabli an talqauhu, kabla ya hayo mauti kukutana nayo mlikuwa mnayatamani. Yani Min qabli an tadhuqu shiddatahu, mlikuwa mnayatamani mauti kabla hamjaonja shida ya kufa. Sasa hivi mmeruhusiwa kupigana, mnaona mnavyoanguka vitani, nasema hii sasa kazi ngumu sana, kwa nini tumepewa? Wal ayatu aitabun fi haqqi man inhazama. Aya hii Allah aliileta kama ni kuwagomba wale watu ambao walisababisha kushindwa vita vile. Vita mwanzo viliwapa uso, walikuwa wanafanya vizuri, walikuwa wanaelekea kupata ushindi, wakaja wakazembea mahala pamoja tu na vita silele mama, ikawa ndo sababu ya kupigika vibaya, na mpaka mtume wa Allah akajeruhiwa na wakamtangaza kufa pale, wakasema wamemuua kwa uzembe tu kidogo waliofanya waumini. Kwa hiyo Allah ndo akawa anawafundisha mambo mengine yanayowafika mnajisababishia wenyewe. Faqad raaitumuhu, sasa yale mauti mlokuwa mnayatamani ndo mshayaona, hivi ndo watu wanavyokufa. Faqad raaitumuhu, kwa hakika mmeyaona mauti. Wa antum tanzurun, tena mbele ya macho yenu mnaangalia mauti ndo yanakuwa hivi. Raaitumuhu biayunikum, mumeyaona mauti kwa macho yenu. Hina kutila min ikhwanikum, pale ambapo baadhi ya ndugu zenu wameuawa na nyinyi mnawaona. Washaraftum an taqtulu au washaraftum an tuqtalu, na nyinyi wenyewe mlikuwa mnachungulia kifo muuawe. Yaani unajua mwenzangu huyu keshapigwa sasa hivi na halafu na mimi naondoka. Wanazala lima ashaa alkafiruna, na nyinyi kama waumini ilikufikeni hali mbaya pale walipotangaza makafiri, anna Muhammadan qad qutila, kwa hakika tumefanikiwa, Muhammad tumeshamuua, Muhammad keshauawa. Alipigwa mtu mmoja, wanasema anafanana kwa umbo lake na sura yake na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aliyemuua huyo ndo akatangaza nimeshamuua Muhammad. Alikuwa ni Mus'ab ibn Umair. Akaenda huko kwa jamaa zake akatangaza nishamuua Muhammad, nishamuua Muhammad. Lakini walifanikiwa kumjeruhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo lilipotoka tangazo Muhammad tushamuua, waumini wote wakawa hamkani, anasema sasa tumekwisha. Kwa hiyo nazala, iliwashukia Waislamu hali hii ngumu, lama ashaa alkafirun, pale walipotangaza maneno makafiri, anna Muhammadan qad qutila, kwamba Muhammad ameshauawa. Waqala almunafiquna, wale wa upande wa Uislamu wasiokuwa na imani nzuri, wanafiki, wakasema, yani huku kwenye upande wa jeshi la Mtume kwa Waislamu kuonyesha kwamba hawakuwa wamoja. Wakatokea watu wengine wakasema, in kana qad qutila, ikiwa huyu Muhammad keshauawa, fataalau narji'u ila dinina alawwal, haya jamani, tujumuikeni turudi kwenye dini yetu ya zamani. Kwa hiyo wakirudi kwenye dini yao ya zamani watakubaliana na wale maadui zao wanaopigana, wataishi kwa amani, watakwenda kurudi kule kwa zamani. Kwa hiyo watakwenda kutubia, tulikosea tusameheni, wataishi vizuri duniani. Kama Muhammad kashauawa, sasa hivi ni fursa ya pekee turudi kwenye dini yetu ya zamani. Waislamu wao wanasema waritadi warudi kwenye dini yao ya kuabudu masanamu. Allah subhanahu wa ta'ala, aya ifuatayo anasema, wama Muhammadun illa rasulun. Kama nyinyi mlikuwa kwenye Uislamu kwa sababu ya kumuogopa Muhammad, Muhammad ni mtu hana jambo la ziada zaidi ya kuwa yeye ni mjumbe tu, katumwa, kafikisha ujumbe aliotumwa. Kama maisha yenu ya Uislamu yalikuwa ni kwa sababu ya Muhammad, na mnavyosema sasa Muhammad keshaondoka, hatuna haja ya kuwa Waislamu tena. Wama Muhammadun illa rasulun, huyu Muhammad alikuwa si chochote zaidi ya kuwa ni mtume katumwa. Qad khalat min qablihi rusul, kabla yake yeye mbona wameshatumwa mitume wengi kama yeye na sasa hawapo? Kwa hiyo mtume huwa mtu, Na yeye ana umri wake, ikifika muda wake na yeye hufa. Sasa Muhammad ni mtu, lakini mtume, na kwa sababu ni mtu, muda wake na yeye utafika. Kabla ya yeye wameshakuja wengi kwenye wadhifa huu na wameshaondoka. Kad khalat min qablihi rusul, wameshapita mitume wengi kabla yake yeye. Laisa Muhammadun ila rasulun, Muhammad si zaidi ya kuwa yeye ni mtume tu wa Allah, ila ni binadamu kama nyinyi. Madat qablahu rusulun, kabla yake wameshatumwa mitume wengi kama yeye, na walipomaliza muda na wao wamefariki. Warusulu, na hawa mitume, minhum man mata wa minhum man kutila, wako katika mitume waliotumwa kabla yake waliokufa kifo cha kawaida, natural death, na wako wengine wameuawa kabisa na maadui zao, kuonyesha ni binadamu. Wengine wameuawa na maadui zao na wengine wamekufa kifo cha kawaida. Kwa hiyo na huyu ni mtu mmoja katika hayo linaweza likamtokea. Sasa Allah akauliza suala, afa immata, hivi tuseme huyu Muhammad afe, siku zake ziwe zimekwisha, Allah achukue amana yake, kafa. Au kutila, au Muhammad kazidiwa nguvu na maadui zake wamemuua. Sasa likitokea moja katika hayo mawili, kafa kifo cha kawaida au kauawa na maadui zake, nyinyi wafuasi wa dini yake, inqalabtum ala aqabikum, ndo mnafanya maamuzi ya kurudi kule mlikotoka kwenye dini zenu mbovu, kwa sababu mtume kafa. Ina maana akifa huyu, kile alichokufikishieni nacho kimekufa, hakifai tena. Afa immata, hivi akifa huyu aliyekufundisheni dini, au kutila, au kauawa, inqalabtum ala aqabikum, nyinyi ndo mtafanya maamuzi ya kurudi kwenye ukafiri wenu huko mlikotokea. Afa in amatahu Allahu, hivi huyu mtume Allah akaamua kumfisha, muda wake umefika, na yeye kama kiumbe mwingine roho yake ikachukuliwa akafa. Au qatalahu lkufaru, au ikitokezea makafiri wamemuua akawa hayupo, irtadtum kufara, nyinyi mtarudi kwenye ukafiri, mutaritadi muiache dini murudi kwenye ukafiri. Baada imanikum, baada ya hii imani yenu mulionayo mutaitupilia mbali mrudi kwenye ukafiri. Maswali hayo ambayo si muradi kwamba linakusudiwa swali, maana hamruhusiwi kufanya hivyo, na utakapoamua maamuzi hayo ushapoteza kila kitu. Waman yanqalib ala aqibaihi, Allah anasema yoyote atakayeritadi akarudi alikotoka kwenye dini yake ya zamani, dini ya jadi ya wazee wake, falan yadhurra Allaha shay'a, aelewe hatomdhuru Allah chochote. Kukufuru kwako wewe au kuritadi kwako si kwamba umemkomoa Allah Mola wako, unajikomoa mwenyewe na unajidhuru mwenyewe tu. Fanya maamuzi unayotaka kufanya, lakini uelewe, waman yanqalib ala aqibaihi, mtu yoyote kati yenu Waislamu atakayeritadi akarudi nyuma ya visigino vyake kule alikotokea, akasema narudi kule kule, falan yadurra Allaha shay'a, aelewe hatomdhuru Allah chochote. Humkomoi aliyeleta dini, unajikomoa mwenyewe. Umepewa mbele yako njia mbili, ya kulia na ya kushoto, ukaona hii ya kulia ina matatizo, inanichanganya, narudi nipite hii ya kushoto. Nenda kapite, lakini utakakotokezea huko unakujua mwenyewe kwa njia hiyo. Yani waman yartadda an dinihi, mtu yoyote atakayeritadi akaiacha dini yake ya haki, fala yadhur Allah, huyo hajamdhuru Allah, kajidhuru mwenyewe. Wa innama yadhuru nafsahu, huyo atakuwa anaidhuru nafsi yake, yani anajidhuru mwenyewe. Bitaaridhiha lisakhti waladhabi, madhara atakayoyapata ni atakuwa nafsi yake kaipeleka mwenyewe kwenye chuki za Allah. Allah atamchukia, na maadamu kamchukia atamuadhibu, Maisha yake ya milele yatakuwa kwenye adhabu. Kwa hiyo ukiona hii dini haina maana kwako, wacha. Lakini ukiacha hujamkomoa yoyote, umejikomoa mwenyewe, kwa sababu Allah atakuadhibu. Wasayajzillahu shakirin. Aya imemalizia kwa kusema Allah atawalipa wenye shukurani. Wasayajzillahu, na Allah atawalipa ashakirin, wale wenye shukurani, wale waliopewa kitu cha thamani wakakikubali na wakakitunza, ndo wameshukuru. Wale waliopewa kitu cha thamani wakakitupilia mbali na kukibeza, hawa hawana shukurani. Wewe ushapewa jambo zuri lenye manufaa yako wewe mwenyewe kwenye maisha yasiyo na mwisho, halafu ukatupilie mbali manufaa hayo kwa sababu ya kitu cha kupita hapa muda mfupi duniani. Wewe huna shukurani. Innal insana lirabbihi lakanud, mwanadamu kwa Mola wake ni kiumbe asiye na shukurani, ni mkosefu wa fadhila, habebeki. Wa innahu ala dhalika la shahid, na yeye binadamu ni shahidi juu ya hilo. Wa qalilu min ibadi ya shakur, Allah anasema wachache katika waja wangu ndo wenye shukurani, wachache katika waja wangu ndo wenye shukurani. Kwa hiyo binadamu, innal insana lirabbihi lakanud, binadamu kwa Mola wake ni mwizi wa fadhila, mkosefu wa shukurani. Wa innahu ala dhalika la shahid, na yeye mwenyewe binadamu ni shahidi juu ya hilo. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur, hivi tuseme mpaka sasa hajafahamu hali itakuwaje watakapofufuliwa watu kutoka kwenye makaburi. Yeye mwenyewe anategemea siku hiyo akakae nafasi gani? Wa husila ma fi sudur, haelewi mpaka sasa binadamu atakuwa kwenye nafasi gani siku ya upekuzi wa amali za watu yatakapofichuliwa yaliyofichika kwenye nyoyo zao. Kuna mambo binadamu hufanya dhahiri yakaonekanwa, mengine yanakuwa ni siri yake. Siku ya kurudi kwa Allah, hayo ya siri na ya dhahiri yote yatawekwa uwanjani, ili iwe ni ushahidi wa kwamba huyu fulani alikuwa na amali mbaya, alikuwa anafanya hivi na hivi, na malipo yake leo anakwenda huku. Kwa hiyo ya siri yatafichuliwa, yawe ni vielelezo vya ushahidi wa makosa ya mtu kabla hajaadhibiwa, ili akiadhibiwa pasipatikane na watu wenye mashaka na uadilifu wa Allah wakamlaumu. Inna rabbahum bihim yaumaidhin la khabir, Mola wao siku ya Kiyama atayatolea habari mambo yao yote walioyafanya duniani, kwa sababu Allah kila kitu anajua. Wewe ukifanya siri baina yako na wenzako mkasema hatujaonekanwa, hamjaonekanwa na binadamu sawa, lakini aliyewaumba binadamu kaona na ushahidi anao, atakuja kutoa taarifa zote hizo. Wasayajzillahu shakirin, na Allah atawalipa karibuni hivi wale waja wake wenye shukurani, wenye kushukuru. Yani yuthibu Allahu almuti'in, Allah atawalipa malipo stahili waja wake watiifu, aliyowaamrisha wakatekeleza, akawakataza wakaacha. Hao ndo walioshukuru, walitii maagizo ya Mola wao. Allah atawalipa malipo yanayostahili mpaka wataridhika. Wahumul ladhina, na hawa wenye kushukuru ni watu ambao thabatu, walithibiti hata kwenye shida, walikuwa na uthubutu wa hali ya juu. Walam yanqalibu, hawakubadilika kwa sababu ya shida iliyoko mbele yao. Walithibiti hata kama roho kutoka, ikatoka roho na yeye yuko kwenye haki, kaishika haki, hajatetereka, hajawa msaliti. Hao ndo wenye shukurani, karibuni hivi Allah atawalipa. Thumma akhbara taala, halafu akatujulisha Allah subhanahu wa ta'ala annahu ja'ala likulli nafsin ajala. Allah akatuumba akatuweka katika hii dunia, lakini kila aliyeletwa duniani kaandikiwa muda wake wa kuishi. Kila mtu ana muda wake. Watu wanapita kwenye shida ngumu ngumu za muda mrefu, na zote wakasalimika wakaishi. Na wengine hawakutwi na shida yoyote, ukasikia kalala hakuamka kafa.
Hajafanya uzembe kama huo mnaosema yeye kazembea, kajipeleka mwenyewe kwenye shida. Watu wanaenda mwahala mwenye shida kwa maana ya shida, na wanasalimika, wanarudi salama, muda wao haujafika. Hata huko vitani watu huenda wakapigana, wakajeruhiwa, wakarudi, wakajitibu, wakaendelea na maisha. Na wengine wanakuwa mitaani kwenye starehe zao, wanakufa. Kila mtu kaandikiwa muda wake. Ndo Allah akasema hapa baadaye, jaala taala, amejaalia Allah mtukufu, likulli nafsin, kila mtu, ajalan, kampa muda wake wa kuishi, ana ajali yake. La yantakimu, la yataqaddamu wala yataakhar, muda aliyopewa mja hauongezwi wala haupunguzwi. Kama ulipangiwa kuishi miaka 60, Allah hatokuondosha kwenye umri wa miaka 30 au 59. Ni 60 ile ile ataweka, utakuja utaondoka. Na kama uliandikiwa wewe miaka 100, miaka 100 yako yote utaitumia hapa, ukiamua kwenye kheri au kwenye shari. Na kama ulikuwa ni wa miaka 30 au 10, utaishi miaka 10 utaondoka. Mbona wengine wanaishi siku 5 tu baada ya kuzaliwa wanakufa? Wengine wanakufa tumboni, yakuja duniani keshafariki tayari. Kwa hiyo Allah kajalia kwa viumbe wake kila mmoja kamwekea ajali, duration ya maisha yake, huyu atakaa hapa kwa muda gani? Ili haliko katika ujanja wa mtu kwamba ninao uwezo wa kuongeza siku, wala hakuna ujanja wa mtu kusema nitapunguza siku. Faqala, akasema Allah, wama kana linafsin an tamuta illa biidhni llahi kitaban muajjala. Wama kana linafsin an tamuta, haitofikwa nafsi na mauti, illa biidhni llahi, isipokuwa kwa Allah kuidhinisha mauti hayo, yani biiradatihi wa mashiatihi. Kufa kwa mtu kunatokana na maamuzi ya Allah na idhini yake, kutaka kwake. Yeye ndo ana authorize muda wa fulani umefika na idhinisha aondoke. Kitaba muajjala, mauti ya mtu yoyote kati yenu ni muda ambao umeshaandikwa, kaekewa kila mtu muda wake maalumu, ni huo tu ndo ataishi hapa. Yani maana yake kataba Allahu likulli nafsin ajalaha, Allah kila mtu amemwekea muda wake wa kuishi. Kitaban, huo ni mkataba au kitabu, maandiko, maamuzi, muakkatan, yaliyowekewa wakati maalumu. Biwakti maalum, anaishi mtu mpaka anafikwa na siku yake ya kufa kwa wakati maalum. La yataqaddamu wala yataakhar, hautangulizwi muda akaondoka mapema kabla ya siku yake, wala haucheleweshwi muda wa kuishi akaongezewa vijisiku kidogo baada ya muda wake kufika. Kila mmoja tayari anapangiwa, ameshapangiwa muda wake wa kukaa hapa. Sasa wewe usiseme nikienda kule nitakufa. Kama si wakufa wewe utarudi. Wanakufa vitani majabari, werevu wa vita, na wanarudi watu wasiokuwa na experience, siku zao bado. Wale wajanja wanaondoka, siku zao zimetimia. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivyo, kila nafsi imewekewa maisha yake hapa duniani ni muda maalumu unaojulikana. Ukifika huongezewi dakika, wala ukikaribia kufika huharakishiwi kuondoka. Walgharadu, na makusudio ya aya hii, tahridhuhum ala aljihadi, wanahimizwa waumini wasiogope kufanya jihadi kwa sababu ya kuona nikenda na kufa. Hili suala haliko kwenye mamlaka yako. Watarghibihim, na pia ni suala la kuwaraghibisha, kuwahamasisha, fi liqai adui, kama kuna maadui wanataka kufanyeni fujo, pambaneni nao tu. Ili suala la kufa na kutokufa wala msiliweke akilini. Nyenendeni mkajilinde, mulinde watu wenu, miji yenu na kila kitu. Faljubnu la yazidu fil haya, woga. Aljubnu ni woga.
Faljubnu, woga, la yazidu fil haya, hauongezi dakika za kuishi, haukuongezei maisha. Woga haukuongezei uhai. Kwa sababu ya woga niliongeza siku kadhaa. Hapana, kila mtu kapangiwa muda wa kuishi, ukishafika muda wake ataondoka. Kwa hiyo woga haukuzidishi maisha. Washajaatu, na ule ushujaa, la tanqusu minha, haupunguzi pia muda wa kuishi. Usiseme mtu ambaye anapenda kwenda vitani huyo anajipunguzia siku za kuishi. Ushujaa wa mtu haumpunguzii siku za kuishi, na woga wa mtu anayezembea kwenda vitani haumuongezei dakika za kuishi. Walhadharu, na tahadhari anayoichukua mtu binafsi, ile tahadhari unayokuwa nayo, la tadfa'u alqadara, tahadhari yako haiwezi kukukinga na maamuzi ya Allah. Alilolikadiria kwako Allah huwezi kulikwepa kwa sababu ya tahadhari nyingi kubwa ulionayo. Walinsanu, na mwanadamu, la yamutu qabla bulughi ajalihi, hakuna mtu ambaye anakufa kabla ya ajali yake kufika. Wa in khadha almahaliki, hata kama atajiingiza kwenye sehemu za kuangamiza, hata kama anaingia kwenye sehemu za fujo mbaya, kama muda wake upo mrefu, mpaka muda wake ufike. Wa in khadha almahalika, hata kama akipita katika maeneo yenye maangamizi, waqtahama almaarika, au akajiingiza kwenye viwanja vya vita, kama kaandikiwa muda mrefu ataishi muda mrefu. Khalid ibn al-Walid alijutia sana siku zake alizozitumia kwenye ukafiri. Baada ya kusilimu alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, niombee kwa Allah anipe uwezo wa kufidia shari niliyoifanya kwa Uislamu, nibadilishe niielekeze kwenye ukafiri. Kwa hiyo alikuwa ni mpiganaji mmoja matata sana, anaingia kwenye sehemu ngumu mno kwa kutamani shahada na yeye afe shahidi. Lakini Allah alimpa uwezo na nguvu, anakwenda akapiga, halafu akapata ushindi, akarudi mzima. Hakufa vitani kama alivyotaka, kafa kitandani kwa magonjwa ya kawaida. Kafa Khalid analia, wanamuuliza wanaomualisa vipi? Anasema sijui kama Allah karidhika na mimi au hajaridhika na mimi, maana nilitamani na mimi nipite katika hatua za shahada walizopita wenzangu. Nimeingia kwenye vita vigumu vigumu sana, Allah hakunikirimu shahada. Leo mimi niko hapa na kufa kitandani kama mnyama. Alitaka na yeye afe kiume vitani. Kule alikuwa anakwenda kufanya shughuli, anarudi salama, japo kajeruhiwa, maana mwili umejaa makovu ya mikuki, mishare, panga, lakini kafa kitandani, hakufa vitani. Shujaa, kafanya maajabu kwenye viwanja vya vita, lakini hakufa vitani, kaja kufa kitandani. Sasa somo walikuwa wanapewa Waislamu, usiseme sendi kwa sababu nikenda mimi nitakufa. Kila mtu kaandikiwa siku zake za kuishi. Ukimalizika muda huna ujanja. Tahadhari yako haikuongezei siku za kuishi, wala ushujaa wako haukupunguzii siku za kuishi. Ndo ujumbe alioutoa Allah hapo. Waman yurid thawaba dunya nu'tihi minha, mtu yoyote anayetaka manufaa ya duniani tutampa manufaa ya duniani, kama alivyosema kwenye Suratu Shura. Allah amesema man kana yuridu hartha al-akhirah nazid lahu fi harthi wa man kana yuridu hartha ad-dunya nu'tihi minha wama lahu fil akhirati min nasib. Anayetaka mafao ya akhera tunalipa mafao ya akhera na ziada, tunamzidishia malipo kwenye mafao yake ya akhera. Lakini anayetaka mafao ya duniani tunampa hapa hapa duniani anachokitaka.
Lakini tukishampa duniani, akhera hana kitu tena. Man kana yuridu hartha al-akhirati, mtu yeyote kati yenu anayetaka mafao ya akhera, yani ana imani baada ya maisha haya kuna maisha huko, akajiandaa na maisha ya huko, nazid lahu fi harthihi, tutamzidishia, tukimlipa malipo ya huko tunampa na nyongeza au na ziada. Waman kana yuridu hartha dunia, mtu anayefanya mishemishe zake kwa kutaka mafao ya duniani, dunia yake imnyokee, nutihi minha, anayetaka dunia tunampa hiyo dunia, lakini tukeshampa dunia, wama lahu fil akhirati min nasib, akhira hana chake tena. Kwa hiyo kuwa mwerevu, ufanye vya kukupatisha cha hapa na cha huko. Uking'ang'ania cha hapa peke yake utapata cha hapa peke yake kweli, akhira Allah anasema huna tena kitu. Lazima uwe mjanja, uwe mwerevu, uwe na akili nzuri kufahamu hichi kipindi chako cha mpito ndo rasilimali yako ya kukuwezesha kupata kwenye kipindi chako cha kudumu. Chuma hapa kitakachokufaa huko. We ukiona uchume cha hapa tu huko ukakudharau, huko ndo huwekezi, hujawekeza kitu, ndo huna cha kulipwa. Utalipwa hapa hapa ulipopapa umuhimu basi. Kwa hiyo man yurid thawaba dunia, mtu yeyote anayetaka mafao ya dunia, nutihi minha, tunampa mafao ya dunia. Waman yurid thawaba al-akhira, na anayetaka mafao ya akhira, nutihi minha, pia na yeye tutampa mafao ya akhira. Wasanajzi shakirin, na tutawalipa karibuni hivi waja wenye shukurani. Wenye shukurani tutawalipa malipo ya shukurani yao. Maana yake man yurid thawaba dunya nutihi minha, mwenye kutaka mafao ya dunia, malipo ya dunia, tutampa malipo yake ya amali zake hapa hapa duniani. Yani man arada biamalihi ajra dunia, mtu ambaye anatenda amali zake kwa kutaka malipo ya dunia, anataka pesa, majumba, maisha mazuri, uongozi na nini na nini, yeye dunia ndo kipaumbele chake. Atainahu minha, tunampa hivyo vya dunia. Aliposema minha ni kama ile kwenye Suratul Isra aliposema ma nashau liman nurid, tunampa dunia yule tunayetaka kumpa, na tunayetaka kumpa dunia tunampa kiwango tunachotaka sisi. Kwa hiyo anayetaka dunia tutampa kiasi hiyo dunia. Atainahu minha, tutampa sehemu ya hiyo dunia. Walaisa lahu fil akhirati min nasib, tukishampa dunia akhira anakuwa hana sehemu tena, ndo tushampa alichokitaka. Kwa sababu mtu anayetaka dunia ndio yule anayekuwa mtu mwenye jicho moja, kaona kitu kimoja kashughulikia hicho tu, kile cha pili kinatafutwa hapa. Wakati wake huwa hapa hakuutumia kujitengenezea cha huko. Kwa hiyo yeye kashughulikia kimoja, analipwa kimoja tu. Anayelenga kule anapata vyote viwili, atapata maslahi yake ya muda ya hapa na kule keshawekeza. Kwa hiyo anayeona kipaumbele chake ni dunia, it's all right. It's a matter of your own choice. Ni maamuzi yako mwenyewe, ni chaguo lako, umechagua hivyo. Akitaka mtu kwa amali yake malipo ya dunia peke yake, man arada biamalihi, yoyote ambaye anatenda amali yake kwa amali hiyo akawa anataka ajra dunia, malipo ya dunia, atainahu minha, tutampa dunia, walaisa lahu fil akhirati min nasib, awe ndo kishamaliza malipo yake, akhira hana sehemu. Wa huwa ta'ridun billadhina raghabu fil ghanaim. Malengo haya ya maneno ya aya hii, Allah alikuwa anawakusudia wale kwenye vile vita vya Uhudi walioacha kutekeleza agizo la Mtume kwa kukimbilia ngawira, kitendo ambacho kiliwaponza. Wameondoka pahala walipowekwa kwenye lindo, msiondoke hapa, tukishinda tukishindwa, nyinyi hapa msiondoke. Lakini wakaona maadui wanakimbia, wasema tutakuja kukosa ngawira kule. Wakakimbilia ngawira, vitu vilivyoachwa na makafiri kwenye uwanja wa vita.
Makafiri kumbe ule ni mtego. Walipoona wale ambao ilikuwa ni kikwazo kwao wameshaondoka pale mahala, wakapiga duara, wakazunguka, wakawaweka kati. Wengine wakatokezea kwa huku na wengine kwa huku. Huku kuna mlima na huku mlima. Wakawekwa kati Waislamu, ndo walipopigwa kwa uzembe wa watu wachache. Kwa hiyo wale waliokuwa kipaumbele chao ni mafao ya dunia, Allah anasema sisi sio mabakhili, tutampa mtu hiyo dunia, alafu tushamalizana naye, akhera hana kitu tena. Fabayana taala, Allah mtukufu akabainisha anna husula dunia lilinsani, kwa mwanadamu kupata kufikia mafao ya dunia, laisa bimaudhi'in ghabtatin liannaha mabdhulatun lilbirri walfajir. Mtu kupata dunia sio shida, kwa sababu dunia wanapewa wote, wema na waovu. Kwa hiyo wewe mwenye dini na dini yako, kama utaweka kipaumbele chako kwenye dunia, Allah haoni ubakhili, atakupa tu hiyo dunia. Muovu hupewa na mwema hupewa. Sasa muovu ndo toka hapo anakuwa yeye dunia ndo kipaumbele chake. Basi hata na wewe mtu mwenye ufahamu wa dini unayejua hapa unapita na hapa pakupita ndo utatakiwa upatumie kuchuma cha unakokwenda, na wewe pia unafanya uzembe huu. Sasa kama unataka dunia basi utapewa hiyo dunia. Waman yurid thawaba al-akhirah, na mtu yoyote anayetaka mafao ya akhira, thawabu za akhira, malipo ya akhira, nutihi minha, na yeye madam ndiyo kipaumbele chake tutampa akhira. Waman arada biamalihi, mtu yoyote ambaye kwa amali yake anataka, anakusudia ajra al-akhira, apate malipo ya akhira, atainahu al-ajra, tutampa ujira wa akhira kamilan, uliokamilika. Ma qasamna lahu min ad-dunya, tunampa malipo yake ya akhira pamoja na ya akhira tunampa kile cha duniani tulichomkesimia, tulichomgawia. Atapata ya akhira na dunia. Kalenga akhira, lakini na dunia yake madam ndo yupo, yapo mahitaji yake ya duniani anapewa. Kwa hiyo mwenye kuwa ni mtu mwema anafanya kwa ajili ya akhira, anapiga ndege wawili kwa jiwe moja, anakuwa na dual target. Lakini anaelekea duniani peke yake, hiyo target moja haioni. Atalipwa hapa hapa duniani, akhira hana kitu. Man kana yuridu hartha al-akhirah nazid lahu fi harthihi, ile aya 20 ya suratu Shura. Anayetaka mafao ya akhira tunamlipa na ziada, tunamzidishia kwenye mafao yake. Waman arada hartha dunia, na anayetaka mafao ya dunia, nutihi minha, tutampa mafao ya dunia. Wama lahu fil akhirati min nasib, tunayempa duniani, akhira hana sehemu tena, asije akadai kitu, hakuna cha kulipwa tena. Wasanajzi shakirin, aya imemalizia kwa kusema na tutawalipa waja wenye shukurani. Wenye shukurani ni wale wanaojua thamani ya wema na wakaifanyia haki yake. Yani sanutihim, tutawapa wenye shukurani, tutawapa min fadlina, kutokana na fadhila zetu, wa rahmatina, na rehema zetu, bisababi shukurihim wa amalihim, tutawalipa mpaka waridhike kwa sababu ya shukurani yao na matendo yao mema waliyoyafanya. Kwa hiyo ukitenda ya akhera ndo unawekeza, unatanguliza mahala pazuri pa kwenda kufikia. We ukisema ujenge dunia yako tu, akhera nako kunataka kujengwe, na kipindi hiki cha hapa duniani ndo ukitumie kujenga akhera yako. We akhera hufanyi kitu, unafanya vya dunia tu, unaacha makasiri mazuri mazuri hapa, lakini kaburi lako unasahau kuliandaa. Ukitoka kwenye jumba lako la ghorofa unaenda kwenye kaburi ambalo halikuandaliwa, linakuwa ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Kwa hiyo hukutumia wakati wako wala akili yako vizuri. Kwa leo inshallah, kutokana na muda tunaweka hapo, ila kama ada narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Waliyumahisa Allahu alladhina amanu, anakupeni mitihani Allah ili awapambanue wale ambao wameamini, hawatakase. Wayamhaqa alkafirin, na awaumize kwa kuwaangamiza kidogo kidogo makafiri, maadui zenu. Mitihani ndo hiyo, mmeidhinishiwa vita. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Mmefaradhishiwa vita, ingawaje ni kitu kisichopendeza kwenu, lakini huenda ikawa kuna kitu hamkipendi, ikawa ndo kheri yenu hicho msichokipenda, na huenda ikawa kuna kitu mnakipenda sana, ikawa ndo shari yenu hicho mnachokipenda. Kwa hiyo, kwa sababu nyinyi hamjui kheri wala shari, fuateni maagizo ya Allah. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ndo anayejua leni kheri na nyinyi, nyinyi wenyewe hamjui. Kwa hiyo akikwambieni fanyeni hili, hata mkilichukia hilo litakuwa lina kheri na nyinyi, yeye ndo anayejua kheri yenu. Akikwambieni acheni hili, hata kama mnalipenda hilo lina shari, ndo maana akakataza acheni. Msikilizeni sana Allah, kwa sababu yeye ndo anayejua na nyinyi hamjui kitu. Am hasibtum an tadkhulul jannata, au mnadhania mtaingia tu peponi kiulaini. Walamma ya'lami Allahu alladhina jahadu minkum, kabla hajawatambulisha Allah waliojitahidi kati yenu. Wa ya'lamu sabirin, na akawatambulisha waliokuwa na subira. Mchukuliwe tu wote mkumbo mzima, hawa wote Waislamu wapeleke peponi, hakuna hicho kitu. Anapimwa mtu mmoja mmoja, halafu anawekwa nafasi yake stahili. Huyu wa 7, huyu wa 21 katika 50, ndio inavyokuwa. Huwa alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah kakuumbieni mauti na uhai. Kwa kupitia huu uhai unaokatishwa na mauti, anataka akupimeni hapa, ayyukum ahsanu amala, nani kati yenu atakayefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo panatafutwa gradification hapa, nani wa wapi na nani wa wapi. Ukifanya vizuri zaidi unalipwa vizuri zaidi, ukifanya haijambo unalipwa haijambo, ukiharibu unaharibiwa vile vile matokeo yako. Kwa hiyo Allah anafanya mitihani ili kutaka kuwapambanua watu. Walaqad kuntum tamannawna almauta, na kwa hakika nyinyi mlikuwa mnatamani mauti. Min qabli an talqauhu, kabla hamjakutana navyo, kabla hamjakutana nayo mlikuwa mnayatamani. Faqad raaitumuhu, kwa kufaradhishiwa vita sasa mauti mnayaona. Wa antum tanzurun, na huku mnaangalia kwa macho yenu mnaona. Wama Muhammadun illa rasulun, huyu Muhammad hakuwa zaidi ya kuwa ni mjumbe tu, ni mtu kama nyinyi, wadhifa wake ni mjumbe au mtume wa Allah. Shafanya kazi yake aliyotumwa, jukumu limeisha. Kad khalat min qablihi rusul, kabla ya yeye wameshapita mitume wengi tu, mbona mnasimliwa tu. Alikuwepo Nuhu hapa, Hudi, Saleh, wote hamjawakuta. Walikuja dunia hii, ardhi hii, wakafanya kazi hii, wakakutana na changamoto hizi hizi. Hawapo sasa hivi, wameshaondoka. Kwa hiyo na huyu ni mtume kama hao waliopita kabla yake. Afa imata, suala mbele yenu. Hasa huyu mtume wenu nyinyi akafa kifo chake cha kawaida, au kutila, au akauliwa na maadui zake, na yote mawili yanawezekana, lolote katika haya linaweza likamfika. Sasa afe kifo cha kawaida au auawe na maadui zake, nyinyi mlioletewa hii dini, inqalabtum ala aqabikum, ndo mtarudi kwenye ukafiri wenu, mseme huyo mtume wenyewe alokuja keshaondoka na dini yake tunamwachia mwenyewe. Ndo mtakuwa mmefanya maamuzi ya busara. Waman yanqalibu ala aqibaihi, na yoyote kati yenu atakayerudi kwenye dini yake ya zamani, falan yadhurra Allaha shay'a, aelewe hatomdhuru Allah chochote. Falan yadhurra Allaha shay'a, Hatomdhuru Allah chochote. Wasayajzi llahu shakirin, na Allah atawalipa malipo stahili wale wanaolipa shukurani, wanaoshukuru. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhni llahi kitaban muajjala, na hakuna mtu anayekufa ila kwa idhini ya Allah. Muda wa kufa kwa mtu umeandikwa. Mtu anaishi kwa wakati wake maalumu, ukimalizika anaondoka. Waman yurid thawaba dunya nu'tihi minha, na kwa nyinyi mnaoishi hapa mnafanya amali zenu mbalimbali, anayekusudia kwa amali zake mafao ya dunia tunampa. Kama unatenda kitu upate malipo yako yenye manufaa ya dunia, Allah atakupa dunia. Waman yurid thawaba al-akhirah, na mwenye kufanya amali zake kwa kutaka mafao ya akhira, malipo ya akhira, nutihi minha, anayelenga akhira pia na yeye tunampa alichokilenga. Wasanajzi shakirin, na hatimaye tutawalipa ujira mzuri wale wenye shukurani. Allahumma ja'alna minhum. Leo tunaweka hapo kwenye aya 145. Wa ala hadha alqadri yaqif, wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.